Kwanza nashukuru kwa lilotokea leo. Hii ni heshima kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan. Moja, jana usiku nilioteshwa nikaambiwa hivi, vaa ile jezi Yanga iliyotengeneza barabara, Yanga iliyotengeneza mstari wa mafanikio. Leo nikaipiga, na huu ndio mstari wa mafanikio wa Yanga Afrika. Tunapoelekea Yanga Afrika ni sehemu nyingine. Kwa tunapoelekea mafanikio makubwa.
Mnaelekea wapi?
Leo Yanga imempiga mtu hapo mbili. Sauzi kwa Madiba, hatutamwacha. Kama nimeoteshwa, vaa jezi ile ya barabara ya kuipitisha Yanga ambayo ndio hii.
Ambayo ndio hiyo sasa.
Hii ni ndio jezi adimu kwa Yanga Afrika. Jezi zote zinapatikanika, lakini hii kwa sasa hivi ndio jezi adimu, ndio jezi ambayo ilianzia mafanikio. Sasa hivi tunapoelekea Madiba, Yanga Afrika, Mama Samia Suluhu Hassan tunamwambia asio na wasiwasi, tutamfanyia makubwa na Yanga Afrika tutafanya makubwa. Ila kwa wale marafiki zetu tunawaalika popote pale. Asante sana.
Fresh, mambo vipi? Kama kawaida. Unachotakiwa kutambua kwa sasa, Watanzania wengi watambue kwamba timu pekee inayowakilisha Afrika iliyobakia ni Yanga peke yake. Watambue kwanza hilo cha kwanza. Cha pili, upande wa pili ikiwa na maana makolo, wajifunze kupitia sisi. Tulistruggle kia tunatafuta vitu vya
Mnawafundisha nini wajifunze?
Yes, tunawafundisha mpira, tunawafundisha tekniki nyingi mbalimbali, sawa? Kwa mfano, ukiangalia mpira unachezwa na Yanga tofauti na klabu yoyote hapa Tanzania. Si unanielewa vizuri?
Yanga anacheza mpira gani na wengine wanacheza mpira gani?
Aha, wao waliact kurubuni watu wakatengeneza ukubwa kwamba wanacheza mpira biriani. Hawanaga huo mpira. Biriani inakuwa na mambo mengi. Hivi ushawahi kuona wao wanapasiana? Lakini ukitaka pasi, ukitaka vyenga, ukitaka matobo, si nini magoli, hamia Yanga pale utavikuta hivyo vitu vingi. Lakini kitu kingine ambacho ukijui, sasa hivi kombe ambalo wao wamebaki nalo ni moja tu la kumfunga Yanga. Unanielewa vizuri? Yanga sasa hivi kinachoendelea wanatafuta kuchukua yani makao makombe manne hivi. FA, ligi kuu na hii hapa, sawa. Lakini wana kombe lingine ambao wanalianzisha na wao tutawaalika ili wajue kwamba Simba ukubwa gani. Ukubwa wa Simba walitengeneza kupitia vyombo vya habari, sio kwenye pichi uwanjani. Kinachoendelea sasa tunakiona.
Kwamba
Kila walikoenda Simba wamepigwa. Ukiangalia Yanga kila mechi zake za nje kafunga mechi hii moja toka mashindano yote yameanza kimataifa. Sio shirikisho, sio Champions League. Sehemu zote ukweli ndio huo. Kwa hiyo kama mtu wa michezo unapata kutambua Yanga watu wa aina gani. Si unanielewa vizuri? Kilichobakia sasa hivi ni maneno tu, vitendo viko uwanjani. Umeelewa? Kwa hiyo wao watatengeneza mablogo mengi ili kuwasifia, lakini sifa zinapatikana uwanjani.
Mfano leo dada, kwa mfano.
Mfano mzuri huo.
mfano leo wafanyaje?
Na mimi ni CEO wa mashabiki Mpenja TV na wakubali dada, you are so beautiful like you are handsome boy Baraka Mpenja. Lakini nikwambie tu dada, sisi Yanga Afrika ni mabingwa wa CAF Confederation msimu huu wa 2020.
Acha bana.
Mimi natamani dada, natamani leo angekuwa commentator sauti ya radi Mwambo Malilo, ungesikia assalamu alaikum Dar es Salaam.
Tangazaji.
Bernard Morrison anamchetua chetu, weka ndani, goalkeeper anataka bado. Bernard Morrison, Super Ben, Super Benny, Super Benny anawaambia
Wananchi wanachetua. Wananchi wanachetua. Staili ya kushangilia ya Bernard Morrison. Goli la pili.
sisi ndo mabingwa. Mimi nawaambia Simba warudi jikoni wakajitathmini.
Wajifunze kwa klabu bingwa. Angalia nembo hii dada, Mpenja anaifahamu. Sisi ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC, sisi ndio mabingwa wa Azam Sports Federation Cup, sisi ndio mabingwa wa CAF Confederation Cup, sisi ndio mabingwa.
Mbona mapema sana?
Tuna uwezo dada, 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 dada. I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. There is a somebody striker, King Pele Mayele, top striker CAF Confederation Cup, top striker NBC Premier League. Una mwamba wa Ouagadougou, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Azizi Baba. Oh, huyo ni Baraka Harrison Mpenja. Naomba CAF wamruhusu Baraka Harrison Mpenja atutangazie mechi yetu ya fainali ya CAF Confederation. Pia niwaombe Azam, niwaombe Azam, ikiwezekana Mpenja atutangazie mechi zetu zote za ligi.
Tunakosa uondo.
We are enjoying, tunafurahi sauti ya radi. Dada, asante sana.
Nasemaje? Nasemaje? Wao walijiona wa kimataifa sana, miaka 4 mfululizo wanaishia pale pale. Sasa sisi mwaka mmoja tu tunawaonyesha kwamba sisi ndio Yanga, sisi ndio wa kwanza hapa Tanzania. Yaani sisi na wao, sisi ndio wakubwa. Huo ndio ukubwa. Yaani huo ndio ukubwa. Manara alitabiri timu ya kwanza Afrika Mashariki kuleta kombe da Young African. Wanajiita wakubwa, hawajaifika nusu fainali, hawajaifika fainali. Huo ukubwa umeutoa wapi? Huo ukubwa umeutoa wapi? Makolo wameloa.
Mtani ameupiga mwingi.
Leo ameupiga mwingi. Maana nimeshuhudia mwenyewe, sio kuhadisiwa. Lazima nikubali.
Magoli 2-0.
Magoli mawili kwa safi. Ushindi mzuri sana. Hata kama Kenogirino wana ulinzi mzuri. Ndio.
Nani ambaye umemkubali sana pale?
Leo Mayele namkubali sana. Anapambana sana kule mbele.
Wanakwambia eti uhamie huku. Umeona kazi?
Wapi? Kuhamia wapi? Ah, kuhamia kwa uwezekano kwa sababu mimi timu ya Yanga. Ila nawapongeza tu. Wamefanya vizuri. Ndio.
Jamani. Umempenda?
Nimempenda, kaongea vizuri.
Kombe la Simba.
Wananchi leo wana raha sana.
Leo tuna raha sana. Tulieni basi, tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Huu ni muda wetu sisi wa kuvimba, ni muda wetu sisi wa kutamba. Sasa ni mwendo wa Chadema tu. Kwa sababu hii mechi ilichezwa na watu wengi, kwa sababu tumefunga kama timu mbili hivi. Tumefunga timu mbili. Mabata na Mabata.
Ndio ipi hiyo?
Mabata vizuri wajui.
Siwajui.
Hao ndugu zetu. Hao kama ndugu zetu kama fisi.
Wakina nani?
Hao ndugu zetu Makolo kama fisi. Maana wanategemea bana. Mshua ataangukia pale. Yaani kama fisi anavyofuata mkono wa binadamu anavyotembea. Anajua mkono utaanguka pale, utaanguka pale. Lakini paka sasa tulipofikia paka hapo. Lakini usema ukweli paka sasa hivi tutamshukuru bwana rais wetu. Na tunamwamini na tunamtegemea. Na rais kijana kuliko marais wote duniani. Na tunavyosema hivi sasa hivi kombe tunaleta kwetu. Kombe yani klabu ya kwanza ndio inadondosha kombe hapa la Afrika.
Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari